Kutana na Yesu ni moto lao. Yeye kuta mtu anambadilisha ndani ya sekunde chache, na watu wanabaki wanashangaa na kuulizana ya kwamba je, ni huyo aliyekuwa mlevi? Je, ni huyo aliyekuwa mvuta bangi? Je, ni huyo aliyekuwa kibaka? Hey, huyu sio Freemasoni. Nawaambia sikiliza, ili Mungu aogope na kuogofya, anaokota waliodharauliwa, anaokota watu waliokuwa na temwa mate, halafu anawapandisha juu sana, anawapandisha juu sana ili wamjue kwamba Mungu yupo na wamsujudie. Anaokota makopo, anapita dampo. Yesu anapita dampo, anaokota makopo, anapita dampo, anaokota makopo, halafu anayakarabati. Yesu anayakarabati makopo, anayakarabati makopo, vinakuwa viumbe vyenye thamani, vinakuwa viumbe vyenye thamani, vinakuwa viumbe vyenye thamani. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, yuko Yesu, yeye ukimpokea maisha yako lazima yaanze kupanda thamani. Maisha yako lazima yaanze kupanda thamani, lazima yaanze kupanda thamani. Nilipookoka kwa mara ya kwanza, hawa ndugu zangu hawa, hawa ndugu zangu hawa wakasema, jamani, Mwanzo Mwisho amechanganyikiwa. Wakasema, jamani, Mwanzo Mwisho amefauka. Wakasema, jamani, Mwanzo Mwisho amechanganyikiwa. Njoo mumuone anahubiri Mwanzo Mwisho. Kama ujua alikuwa ananiita mwisho, walikuwa wananiita Mwanzo Mwisho kwa sababu ya bangi. Nilikuwa nikikaa chini, utaondoka utarudi, utanikuta navutaga tu. Utaondoka utarudi, utanikuta navutaga tu. Ndio maana akaniita Mwanzo Mwisho, dozi kubwa. Lakini Mungu aliyojaa rehema akaosha kwa damu yake ya thamani, akaosha kwa damu yake ya thamani. Na nilipookoka tu nikasema, Mungu, safari yangu mimi ni kuwafuata rafiki zangu wote ambao nilikuwa navuta nao pao na kunywa nao pombe. Nikasema, Mungu ukinibariki, nitajenga mabanda ya mabati, nitaweka makambi, nitawachukua ndugu zangu kutoka Misri na nitawaweka wale hapa mpaka wokovu ingia ndani yao. Wokovu kisha ingia ndani yake, anaweza kaenda kupanga chumba kokote, lakini nitajenga kambi kwa ajili ya kubadilisha vijana, kwa ajili ya kubadilisha vijana. Najua vijana tunapokuwa tumeharibika, tunachangia sana mama zetu kuwa na vidonda vya tumbo, tunachangia sana mama zetu kufa mapema, tunachangia sana mama zetu kuwa na kisukari. Vijana tunapokuwa tumeharibika, mama zetu waliotubeba kwa uchungu, mama zetu waliotubeba kwa mateso, mama zetu waliotubeba kwa maumivu, mama zetu waliotubeba kwa mateso, wanakuwa na huzuni kubwa sana. Lakini leo hii ukimwona mama yake Gwamaka ameanza kunenepa, ukimwona mama yake Adonai ameanza kunenepa, ukimwona mama yake Elia amenenepa sasa hivi, bodi inakuja tu, bodi mama yake Elia bodi inakuja tu, kwa sababu yule mtoto wake aliyokuwa anamfanya alale macho, leo hii anasikia habari njema ya kwamba yule mwanao aliyokuwa mwizi sasa ni mtumishi wa Mungu aliyo hai. Mama wa watu ananenepa, mama wa watu ananenepa. Nikamwambia Mungu, mimi nataka nafasi katika serikali ya Tanzania na nataka kibali cha kupita nchi yote, niweze kupita katika vijana waliopinda na kushindikana, niweze kupunguza maumivu ya mama zetu wengi, niweze kupunguza mateso ya mama zetu wengi, niweze kupunguza mateso. Ukiangalia mama yake Rashidi, ukiangalia mama yake Rashidi, mama yake Rashidi huyu alikuwa ni mlevi, wote tunamjua hapa, alikuwa ni mlevi. Rashidi amechangia mama yake kuwa na pressure. Rashidi amechangia mama yake kuwa na mateso. Rashidi anasema mama yake alimpeleka kwa waganga wa kienyeji aache pombe, haikuwezekana. Mama yake Rashidi alimpeleka Rashidi anywe maziwa ya nguruwe. Na pamoja Rashidi alikuwa ni Muislamu, ili lazima anywe maziwa ya nguruwe ili aweze kuacha pombe, haikuwezekana. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Rashidi akaacha pombe. Akaacha pombe.
Na ndio maana kuna kitu ambacho kinasikitisha sana katika serikali ya Tanzania, na kuna tangazo limetolewa kubwa, nasema kwamba watu wa Mungu wanasema kwamba kikosi kazi cha Injili hatuna sifa ya kuendesha kanisa, na tukiwa tumekwenda Dodoma zaidi ya mara 100 kutafuta usajili, na inaonekana hatuna vigezo ya kuendelea na ibada. Wanasema ili kanisa lifungwe, na sivyo lolote gumu itatukuta. Nimewaambia mimi pamoja na biashara zangu, kwa kukubali rafiki zangu, sitakubali rafiki zangu wafie kwenye dhambi. Ni afadhali niende jela au niuawe. Sitakuwa na furaha kuuza mabegi na kuona ndugu zangu niliwaacha Misri bado wanateseka na kufia kwenye dhambi. Sitakuwa na furaha hata kidogo. Bora nikaishie jela, lakini sio kuona kanisa la Mungu ambalo limesaidia watu na kubadilisha maisha ya watu kwamba lifungwe. Hiyo watu wa Mungu, nimewambia mimi nitaungana na mchungaji Mbarikiwa ambaye ni baba yetu. Kama jela tukafia jela, kama jela tulikaa kwa sababu ya wizi, leo tufungwe kwa sababu ya kusaidia watu kutoka kwenye maisha ya dhambi na kuishi maisha ya haki. Vitisho ni vingi ya kwamba sawa, ya kwamba sawa, tutaona. Tunajua vitisho ni vingi zaidi ya kuwa jela. Nikwambia vitisho tumepewa ni vikubwa zaidi ya kuwa jela. Tumepewa vitisho vizito zaidi ya kuwa jela. Lakini nimesema mimi naongea leo, sijajua ni tarehe ngapi. Niko tayari kufa kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini sitakuwa na raha kubaki kwenye biashara wakati kuna rafiki zangu ambao niliwaacha Misri, naona bado anafungwa na kuteseka na pombe, naona bado anafungwa na kuteseka na ulevi. Mimi furaha yangu kubwa ni kuona waliokuwa na gongo sura zao zimesuzika. Mimi furaha yangu kubwa kuishi kwangu duniani ni kuona waliokuwa na kaba majambazi sura zao zimesuzika. Ukiona huyu alikuwa jambazi, lakini leo nimemkabidhi duka, anauza vitu, hakuna kinachopotea. Huyu ukiangalia huyu alikuwa ni mwizi huyu. Ukiangalia huyu alikuwa ni mwizi, lakini huyu ndo mtu wangu mkubwa ambaye anapeleka pesa benki, lakini alikuwa mwizi. Lakini mimi ninapokuwa biza kwa namna yoyote, namwambia Adonai, mwanangu mpendwa, uliotoka kwenye unga, chukua pesa hizi peleka benki, hata izidi 5,000, hata izidi 200. Anakupigia simu, baba, katika milioni 15 ulizonipa tumehesabu kwenye mashine imezidi 5,000. Namwambia sawa mwanangu. Nami nasema hivi, kama Mungu anaweza akabadilisha watu kwa kipimo hicho, kama Mungu anaweza akabadilisha watu kwa kipimo hicho, watu wa Mungu, mimi sikubali kuona kanisa kama kufunga. Wafunge makanisa ambayo nakuta hajasaidia hata watu, watu bado wabaki na umalaya vile vile, wayafunge hayo, lakini sio kufunga kanisa ambayo inasaidia majambazi, sio kufunga kanisa ambayo inasaidia makahaba. Haiwezekani. Nakataa usiku, nakataa mchana, hicho nakikataa, hicho nakikataa, hicho nakikataa. Ngoja nikwambie, kwa misukosuko ya kanisa kufungwa, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mtoto wake alikufa, sijajua alipigwa sumu na nani haijulikani. Kwa misukosuko ya kanisa kufungwa, mtoto wake amepotezwa. Nikasema sio huyo tu, mimi niko nyuma, siwezi nikakubali nikabaki na furahia maisha wakati ndugu zangu kanisa likifungwa watarudi kwenye kukaba watu, wakati ndugu zangu kanisa likifungwa watarudi kupora mali za watu. Hicho nakikataa, hicho nakikataa, hicho nakikataa, hicho nakikataa. Sijaanza mimi kufa kwa ajili ya imani. Wako baba zetu makumi kwa maelfu waliifia imani, walikufa katika haki, walilala katika haki. Biblia inasema kwamba hawakukubali ukombozi hata wapate ufufuo ulio bora. Siwezi kukubali. Unajua serikali ya leo inataka kanisa lote liwe suti, inataka kanisa lote liwe limepoa, inataka kanisa lote tuwe tuna sura za Roma, inataka kanisa lote tuwe na sura za Anglikana. Mimi nakataa, mimi nakataa, mimi nakataa. Tunasema kwamba sisi tutasimama, iwe kufa na kupona, tutasimama, hatutakubali kabisa, hatutakubali, hatutakubali.
Watu wa Mungu, sio kwamba tumesahau bange na gongo zilivyotutesa. Kusudi, kuna siku nikasema ya kwamba nijue kusudi la kuzaliwa Misri. Kuna siku nikafundisha nikasema nijue kusudi la kuzaliwa Misri. Kuzaliwa Misri, sikiliza nikwambie, Musa alizaliwa Misri. Kipindi cha kuzaliwa Musa kulitangazwa tangazo ya kwamba watoto wa kiume watu wauawe, lakini Musa alilindwa na Mungu akatoka salama. Ndio maana Musa alipokuwa katika mji wa Misri, hata kama alikuwa na nafasi ya juu, lakini akasema mpango wa Mungu kuniokoa ni ili niwe mpelelezi katika nchi hii. Sikiliza nikwambie, Mungu alikuokoa kwenye ukahaba, alijua wao unaweza kuwasaidia makahaba kirahisi sana. Mungu alikuokoa kwenye vidonda vya tumbo, alijua wao unaweza kuwa na lugha rahisi sana ya kuwasaidia watu wa vidonda vya tumbo. Na kuambia alijua kusudi la Mungu la kukuokoa Misri ambako kulikuwa na hatari nyingi. Musa akakaa chini akawaza, akasema katika kuzaliwa kwake Musa watoto wengi wa kiume waliuawa. Sikiliza nikwambie, katika mateso na ugonjwa uliokuwa nao, huo ugonjwa wa kisukari kabla hujaokoka, watu wengi walikufa kwa ugonjwa huo, lakini wewe Mungu alikulinda, alikuacha niwe mpelelezi, aliniacha niwe mpelelezi, aliniacha niwe mpelelezi. Rafiki zangu wengi majambazi walikufa, rafiki zangu wengi majambazi walikufa, lakini mimi Mungu alinilinda, aliniacha niwe mpelelezi ili nitaporudi Misri niwe na lugha rahisi ya kuambia ndugu zangu ya kwamba jamani, nimeona kuna mji mzuri wenye maziwa na asali, twendeni. Ya kwamba kuna mji mzuri wenye maziwa na asali, twendeni. Nilianza kumvuta mmoja baada ya mwingine, nikamwambia twende, kuna mji wenye maziwa na asali. Nikaendelea kuvuta wengi, namfuata mwingine, namwambia twende ndugu yangu, kuna mji wenye maziwa na asali huko, twende, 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 twende. Nimekwenda hivyo na naendelea hivyo ya kwamba twende, twende, huko kuna mji wenye asali, na naendelea hivyo na naendelea hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Ibarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi furaha yangu kubwa ni kuona vijana wakimrudia Yesu na wakiendelea katika Yesu. Mimi nikwambia kijana unayosikia, maisha hauwezi peke yako. Mama unaonisikia, maisha hauwezi peke yako. Baba unaonisikia, biashara hauwezi peke yako. Hauwezi peke yako. Hauwezi peke yako. Hauwezi peke yako. Ndio maana kuna watu wametoa mama zao kafara. Hauwezi peke yako. Ndio maana kuna watu wametoa watoto zao kafara. Hauwezi peke yako. Ndio maana kuna watu wametoa sehemu zao za siri kafara. Hauwezi peke yako. Unamhitaji Yesu ndio jina pekee. Unamhitaji Yesu ndio jina pekee. Yesu ndio jina pekee. Kama maandiko yasemavyo kwamba jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tuimbe kanyimbo kamoja, alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwingine ongea lolote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Adonai, play nyimbo hapo, play nyimbo hapo, tuimbe nyimbo moja, tuimbe nyimbo moja.
Chukua video huko, chukua video.
Wakati wa nyimbo naimba, ikiwa nataka kumpa Yesu maisha, pita mbele. Ikiwa nataka kuokoka, wakati nyimbo inaendelea.
Kwa heri uliponguruma, madawa kwa heri uliponguruma, uwizi kwa heri uliponguruma, umetusafisha. Onana makalivyopendeza, ona bandari ilivyopendeza. Kweli wewe ni Baba, kweli wewe Simba wa Yuda, wewe ni Baba Simba wa Yuda, wewe ni Bwana Simba wa Yuda, wewe ni Baba Simba wa Yuda, wewe ni Bwana umetuachisha bangi, wewe ni Baba Simba wa Yuda, wewe ni Baba umetuokoa kwenye mikono ya wewe ni Baba Simba wa Yuda, wewe ni Baba Simba wa Yuda. Yeah, asante Yesu. Tungechezea kaburini. Ha! Ha! Wayuda, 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 Wayuda. Hey! Hey! Wakati hautoshi wa kuifurahia raha ya Yesu. Wakati hautoshi wa kuifurahia raha ya Yesu. Wakati hautoshi. Tunajiuliza na mapombe yale tungechezea wapi? Wengi tungekuwa marehemu, miili yetu ingekuwa imezikwa, hata mtu wasingechomeka kwamba kuna marehemu alikufa hapa. Nakumbuka siku moja tulienda kumzika ndugu yangu mmoja anaitwa nani? Jaja. Walimzika kama wanazika mbwa. Nikasema Yesu wa Nazareti, nasi tungezikwa hivi. Kajeneza alikokaleta hadi mwenyekiti akalalamika, akasema jamani, sio binadamu kweli, ndio jeneza hii. Nikasema kama sio wewe Yesu, tungezikwa hivi, tungezikwa hivi. Lakini kwa maisha ya kumcha Mungu lazima tukilala tunalala katika msalaba, tunalala katika msalaba. Mungu wa mbinguni abariki.
Amen.
Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi.
Amina.
Amen. Nusu nyimbo, twende hivi.